Kwingineko ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamewakosoa wanaopinga mazungumzo ya kitaifa yanayoendelea wakisema kwamba ndiyo njia pekee ya taifa kuwa na amani.
Haya mtazamaji, yalikuwa matamshi ya mwenyekiti wa kamati ya pamoja mazungumzo hayo wa mrengo wa Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa kwenye hafla ya kuzinduliwa kwa jimbo jipya la kanisa Katoliki la Makueni mjini Wote.
Baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wameonekana kukemea mazungumzo hayo wakidai kwamba hayana maana yoyote kabisa
Na aidha, Wakenya watatu wameenda kotini wakitaka mazungumzo hayo kusitishwa kwa kile wanachosema ni kwamba hayana msingi kikatiba.
Kikatiba.
Behind us, and that is why we have taken it upon ourselves to bring this dialogue. I'm not afraid of any people challenge these things. I want to see actually which Kenyan does not want Kenyans to live together. We will be waiting to see.
Lakini hata hivyo tunajua ya kwamba kuna wale wanapinga the dialogue at Bomas. There are even those who have gone to court to challenge it. There are those who have stood on political platforms, including those in government, who are opposing these talks. So we want to ask you ya kwamba tukiombea jimbo mpya la Wote ili liweze kufanikiwa, muendelee kuombea the dialogue at Bomas tuweze kufanikiwa, tulete nchi yetu pamoja.